Kwa jina naitwa Eunice Filimoni, nimeokoka na mpenda Yesu. Ushuhuda wangu, mara ya kwanza kumfahamu mtumishi Deborah, tulikuwa tunaabudu pale San Vito, akatoa unabii. We dada uliofunga kitambaa cheupe kichwani, simama, ninaona umenyolewa nywele kichwani. Yaani mimi sijitambui kama ndo mimi ananisemesha, nageuka nyuma naangalia watu ni nini. Mtumishi ananiambia ni wewe, simama. Nikasimama najiuliza, amejuaje kwamba mimi nimenyolewa nywele kichwani na nimefunga kitambaa? Akaniambia toa kitambaa. Nikatoa kile kitambaa, nimenyolewa nywele yaani hazioti, ni kipara sehemu tatu. Akaniombea, akaniminia mafuta, akaniambia hizi nywele zitaota. Nilinyolewa huko Singida. Kwa hiyo mtumishi akikupa unabii, unabii pia una nguvu. Sikuamini kama zile nywele zitaota. Mimi nywele zangu zikaota. Mimi unabii wangu mwingine kwa mtumishi hapa, ilikuwa ni mwezi kama sikosei wa pili. Akanipa unabii akasema kuna mtu hapa anaenda kununua viwanja. Hata kwa kupitia imani yangu ataenda kupokea, maana anatoaga unabii mnadharau. Mimi mwenyewe nikacheka. Kwa sababu siamini kama nitanunua kiwanja, maana nadaiwa kodi miezi 6, nitanunua kiwanja nitalipa kodi. Siamini. Nilifika nyumbani tunapigiwa simu, kuna kiwanja cha kulipa hata 50,000 kidogo kidogo mpaka umalize. Mungu amenipa kile kiwanja na hapa nilipo niko kwenye ujenzi. Mungu ambariki sana mtumishi. Mungu amuinue, maana unabii wake akikupa ukipokea kwa moyo, Mungu hawezi kukuacha. Mungu ambariki sana mtumishi, maana ukifika mahali hapa kwanza ukikanyaga kwa imani, Mungu anakuinua viwango vingine. Sio mtu wa kawaida, wala usimdharau jinsi alivyo. Kwa hiyo ukija hapa ni moto ulao. Mungu anaenda kukutana na wewe kwa jinsi usivyodhania. Mungu awabariki sana.
Umesema kwamba alikutolea unabii wa nywele. Nywele zilikuwa hazipo kichwani kwa muda gani?
Ni ndani kama miaka 3.
Na sababu ilikuwa ni nini nywele kuondoka kichwani?
Nilikuwa nimesuka rasta eboebo, nikawa nimeenda Singida, sikujua nimenyolewaje. Baada ya kufumua zile nywele, yani ni sehemu tatu kama sehemu hapa usoni, hamna dalili ya nywele kabisa. Kwa hiyo nikajikatia tamaa, nikawa navaa mavitambaa meusi meupe kichwani basi.
Na hukujua nani kachukua zile nywele.
Sikufahamu.
Lakini baada ya kuambia unabii nywele zikaota mpaka leo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mpigie makofi Mungu wa madhabahu hii. Sasa amekutendea uko kwenye ujenzi.
Ndio.
Umeota nywele ambazo ulikuwa huoti.
Ndio. Ndio.
Na umepata uwanja na ulikuwa utegemei kuwa na uwanja.
Yaani ilikuwa sitarajii kabisa kwanza kwa eneo la Arusha mimi kununua kiwanja. Ila alishanitabiria pia nikanunua mashamba mengine huko Chalinze, lakini kwa huku nilikuwa sipo kabisa.
Sasa watu wanaokutazama leo hii unawaambiaje?
Ndio. Ninawaambia waamini Mungu yupo, na mtumishi anapotoa unabii aupokee yani kwa moyo mmoja, sio kwa kusitasita wala kwa kumwangalia jinsi alivyo. Jamani, Mungu anamtumia. Ni mtumishi wa Mungu. Akiongea kitu jamani, pokeeni kwa moyo mmoja. Mungu hawezi kuacha, maana sikutegemea.
Asante sana.